Karibu Tuzo Online.
Hatimaye ule ukakasi wa muda mrefu wa kikosi cha Simba kuelekea huko Botswana kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mji wa Gaborone kimeteguliwa baada ya kikosi hicho cha wachezaji 24 kufika katika mji wa Gaborone huko Botswana tayari kabisa kuvaana na Jwaneng kwenye mchezo ambao utafanyika hapo kesho. Simba wamefika huko, lakini kuna taarifa ambazo sio njema sana kwa kikosi hicho kutokana na sehemu ya kufanyia mazoezi, yaani uwanja kuwa na ukakasi kidogo, hilo likithibitishwa na Abbas Ali, mratibu wa klabu ya Simba ambaye yeye alitangulia mapema kabisa kabla ya kikosi hiki cha klabu ya Simba kufika huko Gaborone, Botswana. Kikosi cha Simba ambacho kimeenda ni makipa Ali Salum, Beno Kakolanya, Aishi Manula, mabeki Shomari Kapombe, Israel Mwenda, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Pasco Wawa, Enoch Inonga, Erasto Nyoni, Mohamed Hussein pamoja na Joash Onyango, viungo Sadio Kanute, Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin, Ral Bwalya, Hassan Dilunga, Jimson Mwanuke, Ibrahim Ajib Maestro, Bernard Morrison, Duncan Nyoni na Peter Banda. Washambuliaji ni wawili tu, John Bocco pamoja na Meddie Kagere, huko Kibu Dennis Mugalu, Sako, wote hao wakiwa wamebaki hapa Dar es Salaam, pia Yusufu Muhilu na wengine ambao hawakupata nafasi ya kwenda huko. Sasa mratibu Abbas Ali yeye anasema kuwa wanapata shida na bado wanaendelea kuwasiliana na shirikisho la soka nchini Botswana ili waweze kupata uwanja wa mazoezi, kwa sababu leo siku ya Jumamosi katika uwanja ambao kesho watapaswa kutumia kuna mechi ya kombe la shirikisho. Timu kutoka Botswana inacheza katika uwanja ule, hivyo inakuwa ngumu kwa klabu ya Simba kupata muda wa kufanya mazoezi katika uwanja huo, na tunajua sheria ni kwamba timu mgeni lazima apashe katika uwanja ambao atautumia siku moja kabla ya siku ya mechi. Hivyo wamefanya jitihada za kuwasiliana na shirikisho hilo la Botswana ili kama wanaweza kupata uwanja mapema ama baada ya mechi basi angalau waweze kupata, lakini bado juhudi zao hazijafika kikomo, wanaendelea kupambana. Lakini Mtanzania ambaye yeye anaishi huko Botswana amefunguka haya juu ya kikosi cha Simba.
Shukuru sana. Mimi naitwa Charles Mtui, niko hapa Gaborone, mpenzi wa Simba, mshabiki wa Simba. Nafurahi kuona timu yangu imekuja Botswana kwa mechi ya Champions League. Tunakaribisha ndugu zetu, kwa hiyo tunachowaombea maandalizi mazuri and then we'll take it from there. Tunaomba Jumapili hiyo tuwaombee game iwe vizuri, tushinde, tuende group stages. Yeah, for a time being, karibuni sana na nyumbani huko msio na hofu, tutapita. Kusema kweli, watu wengi wanakumbuka kwa Botswana especially Gaborone, watu wanakumbukia Simba ilipokuja kucheza na BDF mwaka wa 2003 somewhere there. Wanajua kwamba historia ya Simba nani, wanajua wanaita Zimba sio Simba. Kwa hiyo wanajua kwamba nini moto wao na kila kitu. Kwa hiyo na kwa vile Jwaneng Galaxy sio timu ya mjini hapa, kidogo hakuna ile vibe ambayo ipo nyumbani. Kwa hiyo hapa watu wengi hawajui hata kama kuna game Jumapili, na kwa vile hatukuja kuwepo kwenye michezo siku nyingi, kidogo inawatoa kwenye reli. Kwa hiyo basically to me it's a walk over. Kwa hiyo I'm not worried, I'm just happy to enjoy soccer.
Hebu tuandikie maoni yako hapa juu ya hiki ambacho Simba wanakutana nacho cha kukosa uwanja wa mazoezi huko Gaborone, Botswana. Je, kitaathiri vipi ikitokea watashindwa kupata uwanja kabla ya mechi hapo kesho na kushindwa kuuzoea uwanja mapema? Tuandikie hapo chini. Hii ni Tuzo Online.